Kwa taufiki yake kutujalia sisi ni katika umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kutuwafikia kuweza kumtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kiasi ambacho kwamba ametukadiria. Kumtumikia Mtume ni kwa njia nyingi. Masahaba walipata bakhti wakakaa na Mtume wakamtumikia, na kila mmoja akapata kwa kiasi chake, bali walikuwa wakishindana katika kumtumikia Mtume. Ukisoma katika kutubu Shamail utaona sahaba fulani kazi yake alikuwa akimchukulia viatu Mtume, sahaba fulani alikuwa akimwekea maji akiwa atakwenda haja kutawadha, sahaba fulani akimchukulia fimbo yake, sahaba fulani akifanya jambo fulani. Kila mmoja alikuwa akikimbilia namna gani nitamtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kila mmoja akapata kwa kiasi chake, na hakuna alomtumikia Mtume ila Mtume alimlipa zaidi kuliko yeye alivyomtumikia. Wote walomtumikia Mtume, Mtume aliwatumikia zaidi kuliko wao kumtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni fakhari leo mtu aambiwe huyu ni mtumishi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tangu mwanzo wa tarehe ukenda kusoma Zaid ibn Haritha, huyo ndio wa kwanza alomtumikia Mtume, alopata bakhti kumtumikia Mtume katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akaona raha kuwa ni mtumishi wa Bwana Mtume kwa kisa kirefu, mpaka wazee wake walipokuja Maka wataka kumchukua Zaid, Zaid akakataa, akasema mimi siwezi kumwacha Muhammad. Wakamuuliza, atardha bilubudiyya, waridhia kuwa wewe ni mtumwa? Akasema kuwa mtumwa chini ya Mtume Muhammad ni bora zaidi kuliko kuwa uhuru kwenu. Na si kwa tu, ni wazee wake. Akawakataa wazee wake kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa furaha ya Mtume Muhammad akasema kuanzia leo huyu Zaid ni wangu. Zaid kuanzia leo ataitwa Zaid ibn Muhammad, ataitwa Zaidi kijana cha Muhammad. Kulikuwa na tabani zamani, mtu kumchukua mtoto kisha ule mtoto kunasibishwa kwake na ina hukumu kama ya mtoto wake, lakini ilivyokuwa cheo cha mtume ni kingine na daraja yake ni nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyin. Mtume Muhammad si baba wa yoyote katika min rijalikum, min rijalikum ni maana kuwa asokuwa rijali yeye ni babake, na nasaba yaendelea kama inavyojulikana kwa Fatima, lakini katika upande wa rijalikum hana yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Twajua watoto wa Mtume alowazaa wanaume wote walitangulia mbele ya haki kabla ya kuzaa, akiweko Alqasim na Abdullahi na Ibrahim alayhimussalam. Ama wanawake walibakia na wote wakapata kizazi, kuanzia Zainab, kuanzia Ruqayya, Ummu Kulthum na Fatimatu Zahra alayhinna assalam. Ama wanaume hakuna aloachwa kizazi, lakini kizazi cha Mtume kilikuja kwa wanawake na hasa kwa Sayyidatuna Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hivyo lau kama ilibakia zaidi kuwa ni mtoto wa Mtume, pengine kungalikuja kuwa na kizazi cha Mtume kiko kwa mwanamume, na mwanamume akiweko ni kizazi cha Mtume, ni maana yeye ndio mwenye haki jambo lolote la Mtume. Na hapa ndio kitarehe kukapatikana mambo mingi kwa kuyaondosha mambo kama haya. Kwa hivyo Zaidi ni mmoja aliyomtumikia Mtume.
Saidina Anas ni mmoja aliyomtumikia Mtume, Saidina Ali ni mmoja aliyomtumikia Mtume, Saidina Abubakar, Umar, Uthmani, masahaba kadha wa kadha, kila mmoja alimtumikia Mtume. Sasa Mtume ameondoka, na sisi ummati wake tumtumikie namna gani Mtume? Je, twaweza kumtumikia Mtume? Naam, twaweza kumtumikia Mtume kwa njia nyingi, na katika jumla ya njia ya kumtumikia Mtume ni kumsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kule kumsifu Mtume ni kumtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndo Alimamu Albusiri akasema, khadamtuhu bimadihin astaqilu bihi dhunuba umrin madha fi lshiri walkhidami idh qalladaniya ma tukhsha awaqibuhu kaannani bihima hadiyum, nilimtumikia kwa kumsifu. Ni maana lau kama alikuweko angalimtumikia kwa njia nyingine, lakini hakuweko, akamtumikia kwa kumsifu. Na masahaba kadha wa kadha walimtumikia Mtume kwa kumsifu, akiwemo Sayyidina Hassan bin Thabit, akiwemo Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, akiwemo Sayyidina Al-Abbas Ibn Abdul Muttalib ami yake, wakiwemo watu kadha wa kadha walomtumikia Mtume kwa kumsifu. Na mmoja alomtumikia Mtume kwa kumsifu ni Sayyidina Hassan bin Thabit, mpaka Mtume akawa humwombea dua, Allahumma ayyid Hassanan biruhil qudusi ma nafaha an rasulillah, Mwenyezi Mungu mpe nguvu Sayyidina Hassan bin Thabiti kwa nguvu yako, muda amtetea Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wa kana yadau li Hassana mimbaran yaqumu alayhi qaiman yunafihu an rasulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwekea Sayyidina Hassan mimbar, akisimama katika mimbari kama ile akimtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka Mtume ikawa katika baadhi ya mawakif akimwambia Sayyidina Hassan, shairi zako kwa Makoreshi au kwa makafiri ni kali zaidi kuliko panga zetu. Zile shairi zako ni kali kuliko panga zetu. Kwa hivyo huku kumsifu Mtume ni katika njia ya kumtumikia Mtume. Sasa watu walipoyaona hayo ndio wakaja kutia mambo kuwa msimsifu Mtume, msimtaje Mtume, msidhukuru, msizitaje akhlaki zake, kwa ajili lau kama tutazitaja za waudhi Mayahudi zaidi kuliko kwenda kupigana na wao jihadi wakati mwingine. Sasa zikaja fikra kutoka kwa Mayahudi na wasokuwa Waislamu kuzitia mushkil jalasati kama hizi na hadhara kama hizi, wakakwambia ni haramu, hazifai kwa ajili tusimtumikie Mtume. Hakuna kitu kinaomuudhi binadamu kama kusifiwa asompenda. Yule mtu ambaye kwamba una chuki naye kweli, humpendi kweli, kisha aje mtu amsifu mbele yako, utaona vipi? Uweza ukafa pale pale. Yule ambaye kwamba humpendi hakika, kisha mtu akaja, pengine hajui maskini, akaja tu, ah, bwana ule mtu fulani bwana wali mkubwa yule, ule mtu fulani bwana watu wa Mungu wale, wewe waweza ukampiga hasa, wewe wanisifia mtu yule mbele yangu. Sasa zilipokuwa hadhara za Mtume ni nyingi kusifiwa Mtume, na wakati akisifiwa Mtume Mayahudi huudhika, wakaunda watu kuzipinga hadhara ya kusifiwa Mtume kwa maslahi yao, wasiudhike wao, ndio ikawa zapingwa. Lakini hata zikipingwa namna gani, hadhara na jalasati za kumsifu Mtume zitaendelea kwa ajili sisi twamtumikia Mtume katika kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni sunnatul haya. Al-Imam Jaafar as-Sadiq radhiyallahu ta'ala anhu bin Muhammad al-Baqir bin Ali Zain al-Abidin bin al-Husaini as-Sibti, katika wajukuu wa Mtume Jaafar as-Sadiq Alikuwa ni mtu mkubwa huyu, hakuna mtu alofanya kazi kubwa kama huyu katika dini. Ulamai wingi wamepitia kwake. Kisoma tarehe, ulamai wingi wingi unaowasikia wenye majina walipitia kwa Alimamu Jaafar Sadiq. Katika maneno yake asema, inna Allaha ta'ala auha ila dunya anikhdumi man khadamani wa at'ibi man khadamaka. Mwenyezi Mungu aliipa wahi dunia, aliipelekea wahi dunia, akaiambia, ewe dunia, mwenye kunitumikia mimi na wewe mtumikie. Dunia eno amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuwa mtu yoyote atakayemtumikia Mungu basi dunia itamtumikia. Je, kuna mtu alomtumikia Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Leo ndo utaona dunia yote yamtumikia Mtume. Dunia hakuna pahali ila atumikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikifika mfungo sita, hakuna sehemu yoyote duniani ila akumbukwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata zile nchi ambazo kwamba zamani zilikuwa hazitaki, siku hizi zimekubali pia nazo. Tumtumikie Bwana kwa ajili huyu alimtumikia Mwenyezi Mungu. Kisha dunia ikapatiwa wahi mwingine, wa atibi man khadamaki, na yoyote mwenye kukutumikia wewe mpe tabu. Utamuona mwenye kutumikia dunia siku zote hayuko kwenye raha. Yoyote mwenye kuitumikia dunia maishani mwake hayuko kwenye raha, na yoyote mwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu maishani mwake uko kwenye raha. Hii ni sunnatul hayati. Taona ule mwenye kwenda mbio aitafuta dunia, halali mchana wala halali usiku wala hatosheki. Lakini yule mwenye kumtumikia Mungu kihakika, utamuona afanya kazi zake, apumzika vizuri, afanya dawa yake, aenda huku akirudi huku, hana kitu mfukoni, lakini raha aliyokuwa nao ni yeye, kwa ajili ya mtumikia nani? Allah jalla jalalu. Hawa wenye kumtumikia Mwenyezi Mungu hawana kitu, lakini kutokuwa na kitu ndo amani yao. Na lau kama alikuwa na kitu, pengine hangaliweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia kwao si chochote. Leo mtu apate mamilioni ya pesa, hiyo dawa ataifanya tena? Hafanyi. Wono mapesa yako na magari yako na manini yako, mpaka mtu mwenye kanaa asizijali. Wako watu namna hiyo, mabilionia, lakini hata hawana habari. Kwa ajili wao wamtumikia Mwenyezi Mungu, wajua na hiki kilokuja kimekuja kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambao kwamba lengo lake ni dunia, kila wakati yuko kwenye dunia, mtu kama yule hatosheki. Mtu kama yule la yamlau faha bni adama illa turab, binadamu hatosheki. Kinachomtosha binadamu ni mchanga tu peke yake. Wakati akitiwa kaburini pale utatiwa mchanga ndio useme basi, ama mengine hayakutoshi. Kwa hivyo tumtumikieni Mwenyezi Mungu na sisi tutatumikiwa. Twaona hapa, tumesikia mfano mdogo tu wa ustadhi wetu, ndugu yetu, mwenzetu Al-Ustadhi Ismail Dido. Ni mtu ambaye kwamba tumeshuhudia, tumemuona, ilikuwa kazi yake kubwa ni kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Ndo kazi yake kubwa. Kifika mfungo sita, kifika Ramadhani, ikifika kwenye jalasati zozote, utamuona yuko mbele yuwamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amepata tabu katika kutumikia, lakini leo yuwaona raha yake. Sote tumtumikia yeye sasa. Sote kila tunalolifanya thawabu za muingilia kwenye kaburi yake. Ama yeye ameishi maisha ya kawaida tu, ameishi maisha ya kawaida tu, pengine maisha ya dhiki, maisha ya tabu, Na mingi ilikuwa tukizungumza naye hivi hivi hivi, mpaka alikuwa akija kwa mzee kumweleza hivi hivi hivi, lakini mwisho yuwa starehe, yuko katika maisha ambayo kwamba maisha ya kheri, maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, ambayo kwamba kaburini ni raudhatun min riyadhil janna. Ama duniani alimtumikia Mungu na Mwenyezi Mungu akawasakhirisha watu kumtumikia yeye. Leo marakizi ngapi zimefunguliwa, zote za jifakhiri na Ustadhi Ismail. Wale wanaofanya kazi katika marakizi kama zile, thawabu zote zaenda kwa nani? Ustadhi Ismail. Na lau kama aliamua kuitumikia dunia, angalikuwa amefariki na mambo yake yamekwisha. Ndio kawaida hii, mwenye kutumikia dunia namna hiyo, mambo yako tena yakisha vizuri, shukuru, yaweza kuisha vibaya. Umeitumikia dunia, baada ya kuitumikia dunia, ile dunia yako ikawa ni sababu ya watu kugombana, watu kuteta, watu kukatana kwa ajili ya dunia ulioitumikia wewe. Lakini yeye ameitumikia dini, leo dunia yamtumikia ye. Mwenyezi Mungu amrahamu. Nakumbuka siku za mwisho kwenda kumtembelea, siku za mwisho kwa kuna nyumba amepata pale Watamu, kumbuki kwa eneo gani, kuna nyumba nkenda pale nikala mchana, baada ya kula kanambia, Habib, nitakaoingia huku chumbani ulale. Sasa hichi ni chumba chako, nitaingia vipi? Akasema mimi leo nitakaoingia huku chumbani kwangu ulale. Nikaingia, nilipoingia kanambia hiki kitanda mmeletewa hivi na watoto wangu karibuni. Kwa sina kitanda mimi. Kitanda kizuri alikuwa kimewekwa pale, hiki kitanda. Kwa hivyo nataka ulale hapo tabaruku kwenye hiki kitanda. Baada hapo haikupita ayyam, Mwenyezi Mungu amemwambia wewe kitanda chako kiko peponi, hiki utawaachia wengine walale. Hakadha rijal, dhula rijal, hawa ndio watu walokaa wakaitumikia dini, lakini leo dunia inawatumikia wao. Na sisi tukitaka kufaulu tuitumikie dini, tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtumikie mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuitumikie ilmu. Tukiitumikia vitu kama hivi, na sisi tutatumikiwa hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atubarikie katika jalsa kama hizi. Na madamu mtume alimtumikia Mwenyezi Mungu, basi ulimwengu mzima utamtumikia. Mtu atake asitake, apende asipende, apinge asipinge, kwa namna yoyote mtume utamtumikia tu. Wenyewe kwambia hata ule mwenye kupinga humtumikia mtume, hajui katika kitu. Ukitaka kipande jina kipinge kile kitu yoyote. Mtu mmoja aliuliza, watu hutajwa, mboni mimi sitajwi? Kaambia kazi rahisi tu. Nifanye vipi nitaje? Akaambia watu wakitoka msikitini usiku, enda ukaingia haja ndani kwenye kibla pale. Ushakuingia haja ndani ya kibla, kaa pale pale wewe. Watu wakiingia asubuhi wakisikia harufu, nani? Waambie ni mimi, basi utatajwa. Akafanya hivyo. Alipofanya hivyo asubuhi watu wakiingia msikitini harufu, ewe nani alofanya msikitini? Nasema mimi. Asubuhi mji mzima, mtu fulani amefanya hivi, mtu fulani asema, ingawa nimetajwa, hata kama ni kwa uovu, lakini nimetajwa. Na ndio tunaona watu sangine hufanya mambo sio kwa hawajui, wajua, lakini khalif tu'raf, bas khalifu upate kujulikana. Bas wewe khalifu upate kujulikana, kwa ajili wenye kufanya kazi washafanya, wewe vunja. Wale wamejulikana kwa kufanya, wewe utajulikana kwa kuvunja. Leo nani asomjua Musailimatul Kadhab? Tumesikia hao. Nani asomjua? Watu wote wamjua. Kwa ajili ya nini? Amekhalifu tu. Alikuja akajidai ni mtumi. Alikuja akajidai ni mtumi, na alikuwa kila atakayejina zama kama zile alikuwa akija akijidai ni mtumi. Kila ajao ni mtume, Jao ni mtume, na kila mmoja huja na miujiza yake, muujiza yenye kuingia akilini, mingine hata haingii. Huyu Musailamatul Kadhab ametunga na Qur'ani, hasa na Qur'ani yake na Qur'ani kutaja dhifda, kutaja fili, alfil wa malfil wa ma adraka malfil lahu dhailun tawil. Hiyo yafanana alam tara kaifa faala bi ashabil alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, naye katunga yake alfil malfil wa ma adraka malfil lahu dhailun tawil, sio na nini, akaenda mpaka mwisho, akawa utumi wake naye Mwenyezi Mungu humletea wahi. Na wengine wakadai utumi lakini hawana miujiza yote. Mtu usema, na hasa ilipofika katika asri za khilafa hizi, khilafa ya Bani Umayya, Bani al-Abbasi, walitoka watu wingi kudai utume, wingi wingi, kila mmoja akija huda, na hakuna analolitaka ila ataka kutajwa tu. Eno hakika jua si mtumi, eno hakika mimi ni mrongo, lakini jina langu litatajwa. Bas mmoja alidai mtume, akatukuliwa akapelekwa kwa Harun Rashid, kaambia wewe ni mtume? Asema yeye mimi ni mtume. Muujiza yako? Sasa miujiza yangu mimi, katika miujiza yangu naweza kulala na mke wa mtu, sharti lakini awe mke na mtu. Nikilala na yeye siku hiyo hiyo moja, talala naye atashika mimba, atazaa. Siku hiyo moja tu, kilala na hiyo hiyo siku hiyo hiyo atashika mimba na hiyo, lakini sharti awe ni mke wa mtu, si mwanamke yoyote, mpaka ule mke awe na mume manake. Sasa huyu Harun Rashid ataka kumkomesha huyu, fanya vipi? Kuna waziri wake, manake ule mtu karibu na yeye, akamwambia waziri, umemsikia huyu alivyosema? Kwa hivyo tunataka kumkomesha. Kumkomesha mvipi? Akaambia mpe mke wako, mpe. Manake hakubali mpaka mke wa mtu, na ule mtu mwenyewe ampe. Yaani masharti ambayo kwamba haingia akilini. Ule waziri akamwambia Maulana, mimi nimemkubali kwa ni mtume, wewe sio mkubali, mpe wako. Mimi nimemkubali huyu ni mtume, wewe ambao kwamba una shaka shaka, usitoe shaka wewe, mimi sina. Kwa hivyo ukazuka watu wingi wingi sana kudai utumi, lakini wataka jina. Na mpaka leo mtu hawezi tu kudai utumi. Kwa ajili sasa hata ukidai utumi uonekana umepitiwa na wakati. Kwa hivyo tufanye nini? Tuseme mambo ambayo kwamba yatatupa jina kwa watu, hata kama ni jina ovu, lakini tujulikane. Ndio utaona hao wenye kupiga mayowe wote, hao wenye kupiga mayowe wataka nini? Majina tu, na wataka dunia, wataka majina na wataka dunia. Lakini wale watu wa Mungu huwa hawataki majina, yale majina yenyewe huyafuata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuondoshee kila la shari. Mimi hapa nitakoma. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Kwisha.